Hit them up with this one.
Kwa kutazama video hizi nadhani hauna ugeni sana na huyu jamaa kutokana na videos ambazo zimekuwa zikisambaa upande wa TikTok, lakini pia Instagram zikimuonesha akiwa anacheza kama sehemu ya kula happy, lakini pia imekuwa ni sehemu ya biashara kwake. Anaitwa Moha David kutokea nchini Kenya, ambaye huyu jamaa ni TikToker, ni dancer, ni content creator, lakini pia ni top influencer kama ambavyo profile yake inavyozungumza kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo mpaka sasa ana wafuasi 141,000 na amekuwa akitengeneza pesa kwa sasa kutokana na hiki ambacho amekuja nacho. Anakuwa kama ana surprise watu, mtu unakuta yuko busy zake afu anamfuata, anamsogelea, anaanza kucheza na kisha mtu anaenjoy kwa kile ambacho anakifanya. Sasa imeweza kumpelekea kwa sasa baadhi ya watu kumbook jamaa anakatiwa ticket kabisa ya ndege, anaenda mahala fulani, unakuta couple wapenzi wamekaa wanakula happy, and then jamaa anaenda na maua, anakuwa anacheza, kisha anatoa zawadi ya maua kwa mpenzi wa kike, na hiki ni kitu ambacho unakuta kimeandaliwa na mwanaume. So hiki ndicho kitu ambacho kwa sasa kimemfanya huyu jamaa kuweza kupata umaarufu mkubwa licha ya watu wengi sana kutokumtambua upande wa jina ama hata ni wapi ambako anatokea, lakini tayari nimekwisha kuambia anaitwa Moha David na makazi yake ni nchini Kenya. Tumekuwa tukiona akitumia baadhi ya kazi za wasanii mbalimbali hapa nchini Tanzania na hata Kenya. For instance, single kama Miamo, huyu jamaa ameweza kuipa promotion ya kutosha sana na baadhi ya kazi za wasanii wa WCB na kadhalika. So hizi ni baadhi ya video za huyu jamaa, na moja ya kitu ambacho kiliweza kuibua hisia kwa wengi ni kumsurprise Kamene Goro alipokuwa on air upande wa radio na alikuwa akicelebrate kumbukiza kuzaliwa kwake, kisha huyu jamaa akawa ameweza kuwa pia yani akawa ameshow up pamoja na zawadi ya maua, kisha akaanza kucheza kwenye kipindi cha radio kwa Kiss FM nchini Kenya. Sasa TikToker huyo Moha David kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story ameweza kuvujisha hii ni DM ambayo alimDM Harmonize akimwomba aweze kumpatia fursa ya yeye kuweza kuliunganisha penzi upya kati ya Harmonize ambaye ana struggle kumrudia ex wake Kajala. Hii ni DM ambayo ame screenshot akiwa amemDM Harmonize, na hapa Moha David alijitambulisha, alisema hello, najua upo salama, jina langu ni Moha David na anatokea nchini Kenya. Ninatambulika zaidi kutokana na ubunifu wangu kwa kuwafurahisha watu, hasa watoto wa kike, kwa kuwa surprise, kwa kuwapatia zawadi za maua pamoja na chocolate, na pia nimekuwa bingwa wa kuyarejesha mahusiano ya watu ambao wamekwisha kuachana, lakini nimeona unajaribu kumrudisha ex wako Kajala. Ninaamini kabisa hii ni sehemu ambayo ninaweza kukusaidia ukarudiana naye, na kuomba unipe nafasi tuweze kulikamilisha hili kwa pamoja. Sasa kutokana na hii DM ambayo alimDM Harmonize, inaonyesha kabisa Harmonize akurespond, so akaamua kuishare hapa na kisha kusindikiza na ujumbe mwingine usemao kwamba mwambieni Harmonize areply DM yangu nimsaidie kurudiana na Kajala. Mimi ndiye mtu pekee ambaye ninaweza kulikamilisha hili tena kwa njia rahisi sana. Kisha kama amemaliza kwa neno hapo la miamo na kuweka ua na emoji ya mtu ambaye anatembea. So Moha David anataka kuingilia kati hiki ambacho kwa sasa ni kwa muda kidogo tumeona Harmonize in public, hasa upande wa mitandao ya kijamii, kutangaza wazi ya kwamba anamtaka Kajala waweze kurudiana, warudishe penzi lao kama ambavyo ilikuwa zamani kwa mwaka 2021, ambapo tulifahamu kapo hii ya kwamba wapo pamoja kama wapenzi Kajala pamoja na Harmonize. And dancer huyu TikToker huyu kutokea nchini Kenya anataka kulifanya hili, na kama nilivyokuambia kuna baadhi ya videos ambazo amekuwa akizishare ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni. Unaona kabisa jamaa anakuwa booked, yani anakatiwa tiketi ya ndege kutoka taifa moja kwenda taifa jingine, ama mkoa mmoja, kaunti moja na nyingine, kwa ajili tu ya kwenda kuwafurahisha couple fulani ambao wanakuwa na mahitaji kufanya hivyo. So kwa sasa pia anataka kuplay role hii. Kwa kupitia video hizi ambazo umekwisha kuziona hapo, nadhani huyu jamaa kwa hiki ambacho anakifanya anaweza kumshawishi Kajala kukubali kurejea tena kwa Harmonize. Shusha comment yako kibe pawi na kila kitu kiwe safi. Utadhani Sufu ya Mwanza is me and mine, Jihan Man.